Ninawakaribisha tena na ninaomba Roho Mtakatifu akuhudumie kwa wakati huu.
I welcome you all, and I pray for the Holy Spirit to work for you at this time.
Nashukuru Mungu tena kupata fursa hii.
I thank God for getting this opportunity.
Sio jambo la kawaida.
It is not something usual.
Sikuwa mhubiri wa leo.
I wasn't the preacher of today,
Yaani dakika ya mwisho tu
but just at the last hour,
mhubiri wa leo akapata empêchement.
today's preacher just got a certain problem.
Basi Biblia inasema tuwe tayari kwa kila wakati.
Because the Bible says we need to be ready at all costs.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo ninaamini Roho Mtakatifu iko na sababu ya kusema kwamba nisimame tena.
For that, I know the Holy Spirit has a reason why he said I should stand again.
Amina.
Amen.
Tutasimama kusoma neno la Mungu.
Let us all stand up and read the Word of God.
Tutafungua kitabu cha Mwanzo sura ya 37.
The book of Genesis 37.
Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5.
37, 1 up to 5.
Mwanzo sura yake ya 37
Genesis 35,
mstari wa kwanza hadi wa 5.
verse 1 to verse 5.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Let us read the name of Christ.
Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake,
Jacob lived in the land his father sojourned,
katika nchi ya Kanaani.
in the land of Canaan.
Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
These are the generation of Jacob.
Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17
Joseph, being 17 years old,
alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake.
was pasturing the flock with his brothers.
Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha
He was a boy with the son of Bilhah
na wana wa Zilpa wake wa baba yake.
and Zilpah, his father's wives.
Yusufu akamletea baba yake habari zao mbaya.
And Joseph brought a bad report of them to their father.
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote,
Now Israel loved Joseph more than others of his sons,
maana ni mwana wa uzee wake,
because he was the son of his old age.
akamfanyia kanzu ndefu.
And he made him a robe.
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao amempenda kuliko ndugu zake wote,
But when his brothers saw that their father loved him even more than his brothers,
wakamchukia, hawakuweza kusema naye kwa amani.
they hated him and could not speak peacefully to him.
Yusufu akaota ndoto,
Now Joseph had a dream.
akawapa ndugu zake habari,
And when he told to his brothers,
nao wakazidi kumchukia.
they hated him even more.
Amen.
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 Shangilia neno la Bwana, shangilia.
Give a mighty clap for the word of God.
Nawakaribisha tena.
I welcome you all.
Mama Sandra nakukaribisha.
Mom Sandra, I welcome you.
Nilikuonaga zamani sana miaka iliyopita.
I last saw you a few years ago.
Tangu hii mwaka ilianzaga
Since this year started,
ndio tunaonana leo.
this is our first sight.
Karibu tena nyumbani kwenu.
You are most welcome at your home.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wiki zilizopita nilikuwa nafundisha kuhusu watu mbalimbali kwenye Biblia
A few weeks ago, I was preaching about the certain people who are written in the Bible and the teachings that they teach us.
na masomo ambao wanatufundisha, na tunaendelea tena leo.
And again, we shall continue with that.
Amen, amen.
Amen.
Somo letu leo nasema uaminifu ni funguo ya kibali.
Our theme says today, trustworthy, trustfully is the key of acceptance.
Nataka uambie tu jirani yako kwamba uaminifu ni ufunguo wa kibali.
I want you to tell your neighbor, trustworthy is the key of acceptance.
Mwambie tu mtu mmoja, watu wawili, mwambie uaminifu ni ufunguo wa kibali.
Tell them trustworthy. It is the key of acceptance.
Sijakusikia huko naambia mtu.
I haven't heard.
Nimekuomba uambie jirani yako kwamba uaminifu ni ufunguo wa kibali.
Trustworthy. It is a key of acceptance.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko nasoma habari za Yusufu.
We are in the stories of Joseph.
Yusufu ambaye alikuwa mtoto wa mzee Yakobo.
Joseph, who was a son of Jacob.
Yakobo alizaa watoto wanaume 12.
Joseph bore 12 sons.
Na Biblia inasema Yusufu alikuwa mtoto wa uzee wake.
And the Bible says Joseph was a child of his old age.
Yaani ameshazaa.
Jacob gave birth and gave birth.
Wakati amekuwa mzee kabisa, akaja kumzaa Yusufu.
By the time he was at his old age, and he bore Joseph.
Na Yusufu maana
And the meaning of Joseph,
ya Yusufu ni kwamba Mungu atakuza uzao wako.
it means that God will increase on your generation.
Au Mungu atafanya uzao wako kuwa mwingi mkubwa sana.
Oh Lord will multiply your generation.
Yusufu na mke wake waliamini kwamba sababu Mungu amewapatia Yusufu,
Jacob believed that if God gave them Joseph,
kwamba watakuwa wazazi, watakuwa vizazi vyao vitakuwa vikubwa sana, vitakuwa nyingi sana.
their generation will be multiplied and they will be a bit high.
Na Biblia inasema Yakobo alimpenda Yusufu kuzidi watoto wake wengine,
But Jacob liked Joseph more than his children.
na ikasababisha chuki kwa wale ndugu zake.
And it brings hatred with the brothers.
Haleluya.
Amen.
Wakati
By the time when you are loved, by the time you are loved with God, by the time you are loved with the Father,
unapendwa na Mungu, wakati unapendwa na Baba, ujue kwamba inaleta vita katika maisha.
now that it brings a battle or a conflict in life.
Inasababisha chuki ya watu wabaya.
It brings hatred with other people.
Wakati mwingine inasababisha hata chuki ya ndugu zako.
Maybe it can bring hatred between your brothers.
Haikuanza leo.
It didn't start today.
Ukiona umechukiwa na ndugu, ukiona watu wa karibu wamekuchukia,
If you see you are hated by your brother, if the people near you are hating you, don't think that you are the first.
usifikiri kwamba wewe ndio wa kwanza. Chuki za familia zilianza kwenye Biblia katika Agano la Kale.
The hatred of the family, they started since in the ancient days.
Kwa hiyo usiogope kuchukiwa.
So
Sasa tuko tunajifunza masomo juu ya Yusufu.
we are having a lesson from Joseph.
Na somo la kwanza ambalo nataka unoti leo kuhusu maisha ya Yusufu.
And the first lesson I want you to note in the life of Joseph,
Kumbuka nimesema kwamba somo letu nasema uaminifu ni funguo ya kibali.
remember our theme says, trustworthy is the key to acceptance.
Lakini leo nataka uelewe kwamba usaliti ya watu ambao usaliti wa watu wako wa karibu
But today I want you to understand that the hatred of the people who are close to you,
itakuwa siku moja faida kwako.
it will be a purpose one day to you.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Usaliti au kuchukiwa na watu siku moja itageuka kuwa faida kwako.
The hatred. To be hated with people. One day it will turn to be something useful to you.
Unajua mtu akikuchukia
You know, when someone hates you,
anakuwaga na kuwazia tu mabaya.
only thinks of you negative things.
Mtu akikuchukia anakuwaga anasubiria tu mabaya.
When someone hates you, just keeps on waiting for your negativity.
Yaani yeye hafikiriagi kama Mungu ameshanena mema kwa ajili yako.
Doesn't think that the Lord has done good wills on you.
Mtu mwingine anakuwa anajifanya kama yeye ndio sekretari wa Mungu.
Others think that they are the secretary for God.
Anakuwa anasema tu maneno mabaya kwa ajili yako.
They only just say bad words to you.
Utasikia mtu anasema tutaonaga.
You see, hey, we shall see.
Tutaona kama atainuliwa.
Hey, we shall see if you will be raised up.
Mimi nataka nikwambie hivi ya kwamba ukisikia maneno ya hivyo usiichukulie vibaya.
I want to tell you something. If you hear such and such words, don't just take them in the bad way.
Ukisikia mtu anasema tutaona kama atainuliwa,
If you hear someone say, we shall see if you'll be raised up, you just take it like that.
wewe ichukue, sema tutaona, utaona jinsi nitakavyoinuliwa, utaona.
You just say, you will see how I will be lifted up.
Si umesema utaona, wewe umeifanya kama ubishi.
Because you said you will see. You will see that that is the word is right.
Lakini mimi naikonfirme katika maisha yangu kwamba utaona nitakavyoinuliwa.
But for me, I confirm it in my life and I will be raised up.
Ndio maana wanasema ombea adui yako asikufe,
That's why they say pray for your enemy so that he cannot die.
aishi ili aone namna ambavyo Mungu atakubariki.
So that he can live and see the blessings of the Lord in your life.
Mtu ambaye anasubiriaga kuanguka kwako
A person who waits for your falling,
kila siku muombee tu asife, aone namna ambavyo hautaanguka lakini utainuka zaidi.
every day, keep on praying for them to say that they won't fall, but you'll be raised up.
Ndugu zake Yusufu walimchukia,
Brothers of Joseph hated him.
walimpangia mauti,
They even planned him to kill.
wakampangia mambo mabaya, wakamtupa hata kwenye shimo, wakafikiri atakufia huko.
They planned bad things to him. They even dumped him in the pit. And they thought that he would die from there.
Lakini katika mpango wa Mungu, sababu kile ambacho Mungu aliandika juu ya maisha ya mtu, wakubali wakatae, lazima kitimie.
But on God's plan, because what God wrote in someone's life, they accept, they refuse. It is a must, it has to be fulfilled.
Wakaenda, waliporudi baada ya muda wakakuta Yusufu bado anapumua.
And they went. By the time when they came back after a certain time, they found Joseph alive.
Wakasema huyu mtu kwa namna gani, mbona hakufe?
They say, why does that person doesn't die?
Mbona hafi?
Why doesn't he die?
Nikwambie, hutakufa.
Let me tell you, you won't die.
Hutakufa.
You won't die.
Hata kama utapitia matatizo namna gani, hata kama watakupangia njama za namna gani, hata wakikupa sumu, Biblia inasema mtakula vitu vibaya lakini havitawaua, sababu ahadi ya Mungu kama haijatimia katika maisha yako, hautakufa katika jina la Yesu Kristo.
Though you go through challenges, or maybe they will plan for you bad things. Or maybe they will give you poison. The Bible says you eat poison and bad things, but they won't kill you. God's promise, if hasn't been fulfilled in your life, you won't die in the name of Christ.
Hutakufa. Sema sitakufa mpaka nitaishi ndoto zangu, mpaka nitaishi ndoto zangu, mpaka nitajenga nyumba yangu ya ghorofa, mpaka nitakuwa president de la Republique, mpaka nitakuwa mama wa familia, mpaka nitasafiri dunia nzima, Sitakufa mpaka mimi mwenyewe nitachoka na maisha.
Say, I won't die till I live my promises, till I live my dreams, till I build my house, till I will be the president of the republic, till I'll be a mother of the family, till I will travel all over the world. I will die till I'm tired of the life.
Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Receive the health in the name of Christ of Nazareth.
Wakafikiri atakufa,
And they thought that Joseph will die.
wakakuta hajafa.
And they found that he was still alive.
Wakasema sasa huyu mtu hakufage, huyu mtu iko immortal.
And say, this person won't die. This person is immortal.
Ngoja sasa tufanye tumuuze aende,
Let us just sell him and go.
atafia huko.
He will just die from the wilderness.
Watumwa wanafanya kazi za nguvu sana,
Slaves do so many hard work.
atafia hata njiani, huyu hatafika Misri.
He will die in the way. He won't reach in Israel.
Wakajua hivyo kwamba atakufa tu, na waliishi miaka yote
They knew that he will die. And they lived all the years
walikuwa wanajua kwamba Yusufu ashakufa.
knowing that Joseph died.
Lakini sababu mimi nimesema kwamba mipango ya adui yako
Because I said the plans of your enemies, one day they will turn to be a good thing for them.
itageuka siku moja kuwa faida kwako. Ile kumuuza, ile mipango mbaya walimpangia,
The bad plans and selling him,
ile njama walimpangia, mauti waliompangia,
that thing that they planned for him, the death that they planned for him,
ilifikisha Yusufu kwenye destiny yake.
it made Joseph to reach at his destiny.
Wanakupangia mabaya, Mungu anayageuza kuwa mema.
They plan for you bad thing, God turns it to be good.
Niko nasema na wewe, mabaya yote unayopitia leo, shida unazozipitia leo, naomba Mungu ayageuze kuwa yawe mema katika jina la Yesu Kristo.
I'm talking to you the bad thing that you go through, the problems that you go through. I'm praying to turn to be good in the name of Christ.
Ile mapiaka, ile njaa, mateso unayopitia leo, Mungu wa mbinguni aliyebadilisha mateso ya Yusufu abadilishe pia ya kwako iwe kicheko kwa jina la Yesu Kristo.
Throughout the hunger and the suffering you go through, the Lord who changed suffering of Joseph will also change yours to be a wonderful life in your life.
Haleluya.
Amen.
Hilo ni somo la kwanza ambalo Yusufu anatufundisha.
That is the first lesson that Joseph teaches us.
Jambo la pili Yusufu anatufundisha
The second thing that Joseph taught us,
ni kwamba unapofikiri kusahauliwa,
whenever you think you are forgotten,
Mungu anakupatia nafasi katika destiny yako.
God gives you a place in your destiny.
Wakati unapofikiri kwamba umeachwa,
Whenever you think that you are left alone,
unapofikiri kwamba imefika mwisho kwako, unapofikiri kwamba historia yako imeisha,
you think that that is the end of you, and you think that is the end of your history,
hapo ndipo Mungu anaanzaga sasa kufanya kazi.
and that's where the Lord starts doing his work.
Mahali ambapo akili zako zinaishia, mahali nguvu akili ya mwanadamu inaishia,
Where your thinking ends, where your power and our thinking capacity ends, that's where the Lord starts from.
hapo ndipo ya Mungu inaanzia. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu anaruhusu watu wakuache.
Lord accepts people to leave you.
Mungu anaruhusu watu wakukatae.
Lord can accept people to reject you.
Mungu anaruhusu watu wakutupe.
God can accept people to throw you away.
Sababu Mungu yeye hapendage kushiriki utukufu wake na mtu.
Because the Lord cannot even like to do any such things.
Mungu anapendaga, yani usiseme kwamba mtu asijivunie wewe.
God said, don't let someone to be proud of you.
Unajua kuna watu wakishaona unafanikiwa ndio wanaanza kukutambua kwamba uko ndugu yao.
You know, there are some people, when they see that you are a prosperer, they want to make sure that they are your brothers or you are your brothers.
Haleluya. Lakini wakati uko unapigika, wakati uko na koma, hakuna mtu anakuwazaga.
By the time when you are suffering, by the time when you are suffering, no one will think about you.
Mtu akianza kutaja list ya watu wake wa karibu,
When a person starts writing a list of the people close to him, he will forget you.
anakusahau wewe. Daudi babake wanasema leta watoto wako.
David. And I said, bring all your children.
Yeye hakuona future kwa Daudi.
He didn't see any future from David and forgotten David.
Akamsahau Daudi. Akamsahau Daudi.
And forgot David.
Lakini napendaga Daudi wakati amefika hivi mbele ya Sauli, anaomba kupigana na Goliath.
But for me, I love David. By the time he reached in front of Saul and started fighting with Goliath, Saul said, whom child are you?
Sauli anamuuliza, wewe ni mtoto wa nani? Akasema mimi ni mtoto wa Yese.
I'm a child of Jesse.
Daudi alimtambulisha baba yake ambaye alimkataa huko wakati nabii alikuja kwao.
David introduced his father who rejected him when the prophet came.
Niko nasema na wewe hivi, usirudishe mabaya kwa mabaya.
I'm talking to you right now. Don't turn the bad to the bad.
Rudisha wakati wote mema kwa mabaya.
Turn back things to be good.
Mtu mwenye nguvu harudishake mabaya kwa mabaya.
A person who is a mighty one doesn't bring back bad to bad things.
Mtu mwenye nguvu, mtu akikutendea kibaya, wewe unamwombea baraka tu.
A person with a mighty. If someone does bad thing to you, you just pray for blessing to them.
Anakusema vibaya, alafu unampa chakula.
Says bad thing to you, and you give them food.
Anakula ile chakula iko na mashaka.
Is that food when he's so angry?
Mbona huyu nilimsema, aye tena ananipa chakula?
But I said something bad. But how comes he giving food?
Wewe ni mtu mkubwa.
You are someone who is special.
Kuwa kama Yusufu ambaye alikuwa mkubwa, waliompangia mabaya, yeye ndo alikuja kuwalisha.
Be like Joseph, who was a mighty man. The one who planned bad things is the one who fed them.
Daudi ambaye alikataliwa, alisahaulika na baba yake,
David, who was forgotten by his father, but he made him to be recognized by someone.
lakini alimtambulisha baba yake katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Christ.
Wale wanaokusahau leo, wanaokutupa leo, kesho wataanza kujivunia wewe katika jina la Yesu.
People who forget you today, saw you today, tomorrow, they will start being proud of you.
Kesho wataanza kusema mimi ni ndugu yake fulani, mimi ndio ndugu yake fulani, mimi ndio mdogo wake.
Tomorrow they will start saying, I'm a brother to him. For me, I'm a brother. I'm his young sibling.
Wengine watajiingiza kwenye familia yako na hauwajui hata.
Others, they just insist them to go in your family because of you.
Haleluya.
Amen.
Unajua ukikuwa wa kabila fulani hivi,
You know when you are in a certain tribe,
kwa mfano president wa DRC
for example, the president of DRC is a Luba person.
ni Muluba. Kwa hiyo Waluba wote wanasemaga ndeko na biso, ndugu yetu.
So for the Baluba people, they say our brother.
Wengine hata hawako hata.
Others, they are not even.
Lakini sababu mtu wa kabila yao
But because it is related to their tribe, he's the leader.
yeye ndio kiongozi, mara moja kila mtu anajiingiza kwenye familia.
It definitely they say, that is our brother.
Oh, haleluya. Niko naomba na wewe uinuliwe, ukuwe president, ukuwe premier ministre.
I'm praying so that you can also be raised up. You also be a president. You also be a prime minister.
Na sisi tuko najivunia wetu, tuseme Mkristo wetu, mshirika wetu.
So that you can feel proud and say, our brother, our first, may someone receive that in the name of Christ.
Mtu mmoja angepokea hapa kuinuliwa katika jina la Yesu. Niko najivunia Baba Patrick, nasema mzee wetu, nasema medare wetu, nasema Papa Tonto wetu, nasema Papa Jacques wetu, nasema mama wetu, nasema na wewe wetu, uko wetu.
For me, I used to be hey, our father, I say our madam, our father Tonto, I say our father Jack, I say our mother. I'm also saying you are also ours.
Acha leo wakukatae, lakini uko wetu, uko wetu.
Even though they reject you today, but you are ours. You are ours. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nikwambie, ukikuwa na pesa
Let me tell you, if you have money,
kila siku utakusikia mtu anajitambulisha kwako,
every day you see someone recognizing themselves to you, and others will have their numbers.
na mwingine uko na namba yake, lakini akikupigia tu lazima ajitambulishe, sababu anajua kwamba uko na contact nyingi.
But when they call you, it is a must, because you know you have so many contacts.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haijalishi mazingira,
It doesn't matter the situation or the environment.
kibali cha Mungu
The acceptance of God, it will be above you.
kitakuwa juu yako. Hata kama unapitia nini,
It doesn't matter what you go through.
hata kama unaishi namna gani sahihi,
It doesn't matter which situation you're in.
nimekwambia kibali cha Mungu ni ufunguo.
I'm telling you, God's acceptance is the key.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pamoja na yote Yusufu alikuwa anapitia,
Together with all that Joseph went through,
pamoja na mateso alikuwa anapitia,
together with the suffering that he went through,
ile kabisa kukosa familia, ndugu wanakukataa, lakini kibali cha Mungu ilikuwa inatosha juu yake.
lacking family, brothers have rejected you, but God's acceptance, it was enough in his life.
Kibali inakufikisha mahali ambapo haukuotaga hata kufika.
Acceptance can make you reach where you haven't dreamed to reach.
Kibali ya Mungu inakupatia vitu ambavyo yani wewe mwenyewe unashangaa, ni mimi sio mimi.
God's acceptance can give you things which you also want to say, is this I or God's acceptance
Kibali cha Mungu inakupatia jina, uko unajishangaa tu.
can just give you a name and just wonder yourself.
Unajua kuna mtu mwingine hakuwage na ndoto.
You know, there are some people who doesn't have dreams.
Kuna mtu hafikiriagi kama kesho yake inaweza kawa nzuri.
Doesn't think that tomorrow can be good.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja hivi tulikuwa tunapanga naye,
There's someone whom I was renting with, a certain lady.
mwanamke mmoja hivi. Yeye akawa anasema, alikuwa anapanga kwenye room moja tu.
He was just in a single room.
Sasa akawa anasema Mungu anisaidie, nikitoka kwenye hii room moja nipate nyumba ya room mbili.
I said, may God help me. If I depart from this single room, I'll get a house of double room.
Namuuliza baada ya room mbili, asa ile inatosha.
And I said, after two rooms, that is enough.
Yeye akaona ndio mwisho.
And so that is enough.
Maki ashakazana sana, kupambana sana, ndio ashakaa nyumba ya chambre salon pale, ndio ashakazana, maki ndio asha finale yake.
So she has battled to battle to start living in the house of two bedrooms. That is her final battle.
Lakini alisahau kama kibali cha Mungu inaweza kufanyisha vitu ambavyo hata haukuwa na ndoto navyo.
But she forgot that God's acceptance can make the thing that she didn't have dreams of.
Sasa ule dada siku moja tu,
So that sister, a certain day,
baba moja hivi kuna mapesa zake,
a certain guy had his money,
tena ndo alikuwa mwenye nyumba, anampangisha.
and that guy was the one renting, paying the rent.
Ule baba mke wake ameshakufa.
And that guy, the wife died.
Sasa wakati wote anakuwa anafika kumdai yule mwanamke,
So by the time when he reached to demand the rent,
anakosa pesa za nyumba, anamuonea huruma.
he lacks money. And he feels pity.
Tena mwenye nyumba ndo anampatia pesa ya chakula.
And then the landlord is the one providing money for food.
Ushaona landlord anakupa chakula, anakudai pesa ya nyumba, alafu anakupatia tena na chakula.
Have you ever seen the landlord giving you? He demands you the rent. And again, he gives you money to buy food.
Mimi nikakuwa naona hii sispei.
And I say, something's not right here.
Hii ni sispei.
Something is not right.
Unajua kuna kukosa ingine.
You know, there is something, you lack something.
Mungu anakuwa anaruhusu ile kukosa, sababu kuna njia ya kibali ambayo iko natayarisha.
The Lord can accept you to lack. Because there is a way of acceptance he's preparing.
Yaani ule mwanamke kukosa kwake
So that lady, her lacking.
ndio mwenye nyumba akawa anamuonea huruma.
That's when the landlord felt pity.
Sasa mwenye nyumba wakati anajiangalia asema, huyu mwanamke mzuri hivi anakosa pesa za nyumba, anakosa rent, Afu mimi mwenyewe sina mke.
So by the time the landlord saw himself, this beautiful lady lacks the money to pay the rent. Lacks the rent. But for me who doesn't have a wife, why am I slaughtering and
Hivi niko nahangaikia nini? Hivi niko natafuta nini tena hapa duniani?
What am I looking for in this world?
Si mwanamke huyu tu hapa ni muoe tu.
A woman is here. Let me just get married to her.
Akamuuliza yule mwanamke, wazazi wako wako wapi?
And ask, where are your parents?
Wako kijijini.
They are at the village.
Unaweza nipenda kabisa mimi nikuoe?
Can you love me and I get married to you?
Ndio baba, nakupendaga tu tangu zamani.
Yes, I love you since.
Haleluya.
Amen.
Ule baba akaenda akamuoa, akamtosha kwenye kale karoom, akampeleka mnyumba ya gorofa, akampa funguo ya gari.
And that guy went and said and removed her in the single room and took her to the big house, gave her a key to the car.
Leo ni mama boss, mama boss.
Today is a big boss lady.
Kibali cha Mungu ikifunguka katika maisha yako, nikwambie utaolewa na mtu ambaye hukufikiria, ambaye hamuendani hata.
Acceptance of God. If it's opened in your life, let me say you, you get married to a person you didn't think, a person whom you didn't love.
Kama unabishana na mimi, umuulize Esther.
If you are rejecting with me, you ask Esther.
Muulize Esther.
You ask Esther.
Kale kabinti kalikuwa kayatima.
That girl was just an orphan.
Kalikuwa kayatima.
She was an orphan.
Kanalelewa kwa mjomba.
She was just being at the uncle's place.
Kwanza sidhani kama kalikuwa kazuri kihivo.
I don't know if she was good or she had no makeup.
Hakakuwa na makeup. Wakati wanakusanya wanawake, kalikuwa tu hivi simple na karobe moja hivi tu ka kawaida.
By the time when they gather all the women, she was just there simple with a certain dress.
Yeye wakati sasa anapita mbele za mfalme, anapita mbele za mfalme, wale wengine walipita, wameshapiga ma makeup, wameshajifunza ile kutembea miss, wameshajifunza.
So when she passed at the king, she passed at the king. Others passed. When they are placed the makeup, they have taught how to walk like this. They have taught themselves.
Yeye iko tu pale kawaida, kawaida tu.
But she's there naturally.
Lakini sababu kibali cha Mungu ilikuwa juu ya Esther, wakati alipita mbele ya mfalme, mfalme hakuona tena kama ni robe ya kawaida.
But because of God's acceptance in Esther, by the time she passed through the king, the king didn't see that king.
Akaona huyu ndo mrembo kuwazidi wote, akaona huyu ndo mama lao.
She saw that this is so beautiful. She saw that her.
Acha Mungu na wewe kuoneshe katika jina la Yesu Kristo.
May the Lord use may this be seen.
Acha kibali ya Mungu na wewe kuoneshe.
May God acceptance be seen in your life.
Nakwambia kibali ya Mungu ikiwa juu yako, mtaandika barua ya kuomba kazi, mtafanya mil demand.
He said, God acceptance be seen in your life. You write an application letter. You make a thousand demand, looking for only one person to be given that job.
Wanatafuta mtu mmoja tu wa kumpatia kazi, watapita za wengine, ya kwako wewe mwenye hauna qualification, ya kwako itapita, watakupa ile kazi katika jina la Yesu.
They pass to others. The one who doesn't have qualification. Those will pass and you get that job in the market.
Sababu kibali inapatiaga mtu kitu ambacho hastahili kupata.
Because acceptance can be given to someone who doesn't even think about it.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ushakutana na mtu, wewe mwenyewe unajipima,
Have you ever met a person and you weigh yourself and you measure yourself?
unasema mara huyu naye, huyu naye alipata hivi ae.
You say, ha, this one, this one. How did he or she get this?
Sio ae, lakini ni kibali tu.
How? Not how, but it's just acceptance.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Mungu akupe kibali hii mwaka, Mungu akupe kibali na we faili yako ipite mbele mbele kwa watu wa kwenda Bulaya.
May God give you acceptance. May God accept you this year so that your fire can be in front of people who are going abroad.
Nasema huu mwaka Mungu akupe kibali.
May God give you acceptance this year.
Dada, wakati uko unapita njiani, yaani ule mwanaume mwenye anatafuta mwanamke akose amani,
A sister, when you are passing in the way, the guy who's looking for God to lack peace.
mfanye tu fiere, hamtaki.
Yeah, I know you don't want that.
Ninawaona. Mimi nishaoa.
For me, I'm already married.
Amjue.
You don't know.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Baki mwaminifu kwa Mungu
Stay trustworthy to God.
hata kama inaweza ikaonekana hasara.
Though it can be seen like it's something which is not useful.
Endelea kuwa mwaminifu.
Continue.
Yusufu huyu
This Joseph,
wakati anaingia kwenye nyumba ya Potifa,
by the time he went to the house of Potiphar, the Bible says,
Biblia inasema kitu chote alikuwa anagusa kilikuwa kinafanikiwa.
everything that he touched, it was being prospered.
Yaani Yusufu yeye akienda lisha ng'ombe,
So if Joseph went to feed the flock,
ng'ombe zinazaa sana.
the cows can give birth.
Yusufu akiwa anapanga nyumba,
If Joseph was placing the house, the house will be smart.
nyumba maana yake inakuwa smart. Alikuwa anafanya kazi yake kwa uaminifu
He was doing everything with trustworthy, and it was giving him acceptance.
na ikawa inampatia kibali. Potifa akasema sasa kuanzia leo wewe ndo unasimamia watumishi wote wa hii nyumba.
And Potiphar says, starting from today, you are the elder of all this household.
Yaani kila kona kwenye hii nyumba wewe unaruhusiwa kugusa.
Every corner of this house, you are accepted to touch everything.
Lakini akamwambia usiguse hapa hivi.
But he said, don't touch here.
Kuna sehemu za kugusa my friend.
There are some places that you are supposed to touch.
Kuna vitu vya kugusa.
There are things to touch.
Angalisho na moto, angalisho na radi.
Be watchful with fire. Be watchful with the thunder, with lightning.
Amen, amen.
Amen.
Ambia jirani yako kuna vitu vyenye habagusake, kuna maintouchable.
Tell your neighbor. There are things that are not supposed to be touched. There are things that are not supposed to be touched.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu havigusiwaki.
There are things that are not supposed to be touched.
Gusa vyote.
Touch everything.
Niko naongelea uaminifu.
I'm talking about trustworthy.
Biblia inasema Yusufu alikuwa anafanikisha kila kitu katika nyumba ya Potifa, sababu alikuwa anafanya kazi kwa uaminifu,
The Bible says everything that Joseph touched, it was prospered. Because he was doing everything with trustworthy.
na ile uaminifu ikatengeneza kibali.
And that trustworthy made his acceptance.
Kibali ikawa inafanya kwamba awe anainuka kila siku.
His acceptance made him to be raised day and day.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa mwaminifu.
Being trustworthy.
Mama, baba, kuwa mwaminifu kwa ndoa yako.
A mother, a father. Be trustworthy in your marriage.
Kuwa mwaminifu kwa ndoa yako.
Be trustworthy in your marriage.
Wewe unayenitazama, kuwa mwaminifu.
The one who's watching me, be trustworthy.
Haleluya.
Amen.
Ukisafiri unaenda kikazi,
If you go to the journey, you go to the work,
baki mwaminifu.
stay trustworthy.
Yaani kufanya mwaka aufanye tendo la ndoa
Finishing a year without getting married, it won't kill you.
haitakuua. Ushaona mtu alikufa na retare?
Have you seen someone dying with it?
Mimi nasema term ya wakubwa.
Amen.
Ushasikia mtu alikufa sababu hakufanya tendo la ndoa siku nyingi?
Have you heard someone saying that he's dead because he didn't do something?
Umewahi kusikia amekufa?
Have you heard that he has died?
Barikiwe sana. Shemizi alikuwa ananivuruga hapa, mko naona tu, alafu mko mnanicheka.
Be blessed, man.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa mwaminifu.
Being trustworthy.
Kijana, kuwa mwaminifu.
A youth, be trustworthy.
Kuwa mwaminifu. Biblia inasema ukiwa mwaminifu kwa mambo madogo, Mungu atakuinua kwa mambo makubwa.
The Bible says, if you are trustworthy with something small, the Lord will raise you up with big things.
Yaani unajua wanaweza kukutuma enda nunua maji ya kunywa.
Because you know, they can send you to go and buy water.
Wanakupatia mtwaro moja 10,000, enda nunua maji.
They give you 10K. 10K to buy water.
Wewe umenunua maji ya 8,000, hakikisha unarudisha 2,000.
You buy water for 8K. Make sure you bring back the 2K.
Usipotezee kwamba atasahau.
They say, he will just forget.
Iko na pesa nyingi, hata hii sio kitu.
Has a lot of money. This is something.
Hata kama sio kitu, hata kama akisahau, hata kama yani hajali, hakikisha unarudisha ile 2,000.
Even though it's something small, maybe that person will forget. Or maybe he doesn't care. Make sure you bring back the change.
Ile ni uaminifu.
Just be trustworthy.
Itafungua kibali katika maisha yako, itakufungulia mambo makubwa my friend.
This will open the access in your life. This will open big things in your life.
Acha ujanja ujanja katika hii maisha.
Stop being like person life.
Uko unachelewa sababu ya maujanja ujanja.
You are delaying because of weakness.
Change ya 2,000 iko na kukosesha milioni 10.
A change of 2K, making it a life 2 million.
Badilika katika jina la Yesu Kristo.
Change in the name of Christ.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kusema no
Saying no is to understand yourself.
ni kujitambua. Sema no.
Say no.
Sema kwa sauti no.
Say with a mighty voice, say no.
Mtu ambaye anajua kukataa
A person who knows how to deny or to say no is a person who can understand himself.
ni mtu ambaye anajitambua. Mtu ambaye unajua hiki ni kizuri na hiki ni kibaya.
A person who understands this is good, this is bad.
Kizuri nasema ndio, kibaya nasema hapana.
The good says yes, the bad says no.
Hata kama ni nani amenipa hiyo oda,
There's the one, anyone who gave me that order.
lakini sababu ni kibaya, mi nasema no.
And because it's a bad thing, I'll say no.
Ni mtu anayejitambua, unajua identity yako wewe ni nani.
He's a person who knows his or her identity.
Yusufu alijua yeye ni nani.
Joseph knew whom he was.
Yusufu alijua anaenda wapi.
Joseph knew where he was going.
Yusufu alijua iko na ndoto.
Joseph knew he had a dream.
Kwa hiyo siwezi kuharibu ndoto yangu sababu ya huyu mwanamke.
So for that, I can't destroy my dream because of this woman.
Vijana mko humu.
The youth who are here.
Vijana
The youth, are you there?
vijana, mwache ujanja ujanja.
Are you there, the youth? Stop being people like that.
Mnashindwa kusema no.
You like to say no.
Kuna wadada hapa ukimtongoza tu sai sai, mnamalizana, mnamalizana.
There goes if you start forcing them, it is over.
Tena mwi Kampala hii Kampala unatongozaga asubuhi, magharibi mshamalizana.
And in this Kampala, tomorrow,
Mwingine haukumwambia hata kitu.
you didn't say even anything.
Ukimwangalia tu anakuambia nishakuelewa.
When you say, for me, I understand what you
Ushindwe katika jina la Yesu, tena uvunjike na uregee kabisa.
fail and you fail and be broke in the name of Christ. Hey.
Mtu gani hujui kukataa?
What is the purpose of no?
Uko tu tayari tayari tu.
You are always there for yes and yes.
Ya nini? We sio n'importe qui.
You have supposed to have that power.
We ni mheshimiwa.
You're a person who is respected.
We ni mheshimiwa.
You are your majesty.
Uko na future, uko na destiny kubwa.
You have a future and a big destiny.
Usiharibu destiny yako sababu ya nani kitu kadogo.
Don't destroy destiny because of something small.
Unajua kijana wa leo
You know, Youth of today and these sugar mommies.
nao wa sugar mami, upate tu Mary Boss moja anakuambia nakupenda kijana wangu, kamata funguo ya gari, kamata hiki na hiki na hiki, uwe wangu tu wa pembeni pembeni.
You get to someone get, hey, I love you, my son. Get a key card. This and this and this. Be mine, just selfish.
Vijana wa
You know they say these days.
leo
These days.
maisha itakupiga mpaka utakoma, itakupiga.
And that life will make you suffer. It will make you suffer.
Yaani vijana wanakuwa na imagine tu,
Only you just keep on imagining.
nipate mama moja hivi,
I guess certain sugar mom. Ojja kutya.
utapata kale kapesa ka siku mbili.
You just get that money for 2 days.
Matokeo yake
And the outcomes.
usikuje kwangu, pasta niombee ndio vile ilikuwa hivi.
Don't come, Pastor, pray for me. It was like this and this.
Mimi nitakuombea tu basi, siku utakufa uende mbinguni.
For me, I just pray for you.
Mimi hapa duniani utakoma.
The day you pray. But in this world, you suffer.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi unapitia nini leo,
Doesn't matter what you go through now.
kesho yako ni nzuri sana.
Your tomorrow is good.
Kataa mabaya.
Reject the bad thing.
Usishawishike na vitu vidogo vidogo.
Don't be abused with just something small.
Wanaweza kushawishi na gari leo, kumbe wewe utakuwa mfanyabiashara wa magari wa kesho.
They can reject you with something with a car, but you'll be a person with a bond of cars.
Kwa hiyo yaka kaka leo tu kamoja kasikuharibie kesho yako ambayo ni nzuri.
So just for something for today, let it not destroy your tomorrow, which is better.
Ndio maana wadada, utaona mdada wa miaka 17 na mzee wa miaka 70, unaenda wapi na ule mzee?
That's why, sisters, you see a girl of 17 years with a guy who is 70. Where are you going with that guy?
Wewe unaenda wapi na ule mzee?
Where are you going with that old person?
Utaenjoy nini kwa ule mzee?
What will you enjoy with that old man?
Vijana wako wanahangaika huko, wewe unaona yenyewe mko watoto, mimi wewe yani haujihurumii hata.
Why? The youth are there. What are you looking for? You don't even it.
Baada ya miaka 5 ule mzee atakufa.
After 5 years, that good woman will die.
Utabakia mjane wa miaka wa 20, mjane wa miaka 20.
You remain a widow because of money.
Juu ya pesa, pesa. Yaani mapenzi upendo haikuwage tena mubatu hii siku.
Love is no longer in people these days.
Ni kuangalia mafaida tu.
Just looking for purposes.
Mtu uko natafuta, uko naolewa kwa makalkile, mahesabu.
You are getting married because of calculation.
Usiolewe ya mahesabu, penda, pendeka.
Don't get, just love and be loved.
Pesa utazipata.
You get money.
Zigali tu.
And they are still.
Ule mwenye nazo akuzaliwa nazo alizikuta.
The one who's making money didn't well.
Na wewe utazipata.
You also get it.
Usijisacrifice leo, usijitupe tu hivi.
Don't sacrifice yourself and show yourself like that.
Yusufu akasema no.
And Joseph said, no.
Wewe mwanamke, mimi sikutaki.
For me, I don't want you.
Mimi nampenda Yesu.
For me, I love Jesus.
Mimi nakataa madhambi yako.
For me, I reject your ways.
Mimi nakataa kuzini.
For me, I refuse everything.
Nakataa.
I refuse.
Haijalishi aliona uchungu gani, lakini alikataa.
Doesn't matter what he saw, but he rejected.
Mtu anayejua kusema no, utateseka leo, lakini kesho faida ya ile no utaishi.
The person knows how to say no. You suffer today, but tomorrow the purpose of that no, you live.
Utatoka gerezani asubuhi, magharibi ya premiti utakuwa mtu wa juu sana.
You come out from the jail tomorrow. Even you be someone who will be high.
Acha itimie kwako katika jina la Yesu Kristo.
May that be fulfilled in your life in the name of Christ.
Haleluya.
Amen.
Jambo la mwisho
Lastly,
ni kwamba unaweza kusubiri sana,
you can wait for a long period of time,
lakini muda wa Bwana ukifika,
but when God's time comes,
mambo yanaenda speed.
things go very fast.
Unaweza ukapigika miaka 15,
You can suffer for 15 years,
lakini Mungu akianza kufanya vitu,
but when God starts doing his things,
ile miaka 15 Mungu ataiconvert siku moja tu.
God will turn those 15 years in just one week.
Mungu atafanya vitu ambavyo vingefanyika kwa miaka 50, ataifanya kwa siku moja au kwa wiki moja au kwa mwaka moja.
Things that would have been done in 50 years will be done in one day or in 1 week or in 1 year.
Bwana sifiwe.
Amen.
Yusufu tangu aliota ndoto akiwa na miaka 17,
Joseph, by the time he got the dream, he was 17 by then.
sio kwamba ile ndoto ilitimia automatic,
Not that that dream fulfilled automatically.
ilibidi ilimchukua miaka 15.
It took 15 years.
Miaka 15, miaka ya utumwa, miaka ya kazi ngumu, miaka ya kusingiziwa kwamba ulibaka mke wa watu, miaka ya kufungwa gerezani, miaka ya kuota mandoto, ya kuotea wengine mandoto, miaka ya kuwasapoti wengine huduma zao, miaka ya kuwatumikia watu wengine biashara zao zinaenda, miaka ya kuwa Mfanyakazi wa nyumbani kwa mtu, miaka miaka ya kupigika huko, unapita asubuhi unaamka unarudi jioni haupati kitu, ile miaka yote.
15 years. 15 years of slavery. 15 years of hard working. 15 years of saying that you saw someone's wife. 15 years of being present. 15 years of doing some other thing. 15 years of supporting others. 15 years of working others for others. 15 years old being a slave in his house. Years and years you are suffering, you are suffering. Day and night coming when you get all those years.
Acha nikuambie, Mungu wa mbinguni, Mungu wa Yusufu ni yule Mungu niko nakuhubiria siku ya leo.
Let me tell you, the Lord of heaven, the Lord of Joseph, is the Lord I'm telling you this day.
Anaweza kuconvert mafanikio ya miaka 15, esheke zote za miaka 15, Mungu anakuja kukupatia ushindi wa siku moja, na historia ya maisha yako inabadilika.
He can convert the suffering of 15 years. The suffering of 15 years can give you a victory of one day. And the history of your life will change.
Historia ya maisha yako inabadilika.
The history of your life can change.
Niko naomba Mungu ya kwamba wewe ambao umekoma Kampala hapa miaka 20, umekaa Kampala miaka 5, umekaa Kampala miaka 4, umekaa Kampala hata mwaka moja, acha Mungu wa mbinguni, Mungu anayefanya muujiza, Mungu aliyemtoa Yusufu gerezani asubuhi na ikafika mchana amebadilisha identity yake, yule Mungu kwenye hii madhabahu hapa, niko natamka juu ya mtu mmoja ya kwamba hii mwaka kabla haijafika mwisho, ya kwamba hii mwaka haijafika mwisho, hautakuwa yule wa leo, hautakuwa ile wa leo, hautakuwa hapo leo, hautakuwa hivi leo, hautakuwa mpangaji tena, hautakuwa tena célibataire, hautakuwa tena wa kutembea na miguu, hautakuwa tena wa kuombaomba.
I'm praying to God. The one who's in Kampala for 20 years, when in Kampala for 5 years, you have sat for 4 years, you have sat for 1 year. May the Lord of heaven, the Lord who do miracles, the Lord who moved Joseph from the prison and reaching the new one and changed the identity. That God in this altar, I'm talking to someone. Before this year ends, before this year ends, you won't remain the one of today. You won't remain the one of today. You won't be there today. You won't be there today. You won't be a renter. You won't be a widower. You won't be someone to walk with your leg. You won't be someone to beg and beg.
Mungu iko anabadilisha jina lako.
The Lord is changing your name.
Aliyebadilisha jina la Yusufu, aliyemfanya kuwa ministre katika nchi ya kigeni, yule Mungu atakuinua hata kama uko kwenye nchi ya kigeni.
The Lord will change the name of Joseph, who made him to be a minister in the slavery. That God will raise you though you are a refugee.
Yule Mungu atakufanyia maajabu, yule Mungu atakutendea, yule Mungu atakupatia nafasi kwa siku moja tu.
The Lord will do miracles. That God will do many things. That God will give you a place just with one day.
Sema napokea, sema napokea, napokea safari yangu, napokea ndoa yangu, napokea kazi yangu, napokea kuinuliwa kwangu, napokea success yangu, napokea.
Hallelujah. Say, I receive. Say, I receive. I receive my journey. I receive my marriage. I receive my job. I receive my unity. I receive my success.
Sema tu napokea.
Say, I receive, I receive.
Unapopokea kwa imani, Mungu anaitimiza.
If you receive by faith, the Lord will fulfill it.
Unapopokea kwa imani, Mungu anakupa.
If you receive by faith, the Lord will give you.
Vitu vinaanzia katika ulimwengu wa roho ndio vinakuja katika mwili.
Things start from the realm of the spirit. That's when they come in flesh.
Mungu iko anatengeneza, Mungu iko anakujengea, Mungu iko analeta mtu, Mungu iko anaandika sheke yako, Mungu iko anaandika dokima yako, Mungu iko anakusanya faili zako, Mungu iko anatengeneza dosie yako, Mungu iko anafanya kwa dakika moja tu, kwa siku moja tu, utasikia tu simu imeita.
The Lord is preparing. The Lord is building. The Lord is bringing someone. The Lord is writing your check. The Lord is writing your document. The Lord is making all your files. The Lord is preparing your case. The Lord is doing for just 1 minute, for only one day. You hear a phone call calling.
Hakikisha uko na chaji kwenye simu yako, hakikisha simu yako iko na bando, usikosekanage alinye siku moja hata usikosekane, sababu kuna wakati itafika utaitwa na itakuwa mabadiliko ya maisha yako.
Make sure that you are charging on your phone. Make sure you're charging your phone on the battle. You will never be lack on online. You will never lack on online. Because there is a day which you reach. You'll be called and to be a change in your life.
Wenye imani wangepokea.
You will receive that in the name of Christ.
Simama tu, mwenye imani angesimama, mwenye imani angesimama tu na kuanza kudeclare maneno mazuri.
Stand up with your faith. A person with faith, stand up. And start declaring the good thing.
Jitamkie wewe mwenyewe maneno mazuri.
Start saying good things in your life.
Tamka maneno mazuri kwa dakika moja.
Start saying good things in your life.
Sema kitu gani unataka Mungu akutendee.
Say what you want God to do in your life.
Sema unataka wapi Mungu akupeleke.
Say where you want God to take you.
Ndoto yako, sema ndoto yangu Mungu aitimize.
Your dream. Say my dream. May the Lord fulfill it.
Ndoto yangu ivae mwili, isibaki ndoto, iwe reality.
My dream. It can wear a truth. It won't remain a dream. It will be a reality.
Niguse, niguse baraka zangu, nione muujiza wangu, nione neema yangu.
Let me start. Let me touch my blessing. Let me see my blessing. Let me see my grace.
Omba, declare katika jina la Yesu.
Start declaring everything that you want.
Sema maneno kwa jina la Yesu.
Oh, hallelujah. Thank you, Jesus.
Sema kwa ajili ya watoto wako.
Talk for your children.
Sema kwa ajili ya watoto wako.
Say for your children.
Declare maneno mazuri.
Oh, thank you, Jesus.
Sema kwa jina.